Mitaani kumekuwa kuna zile kasumba kwamba wanawake wanapenda sana kula bwana.
Mhm. Eh?
Umeona?
Kweli?
Yaani wanawake wahudumie chipsi, wahudumie nini, yani wao tu wamekaa hapo na vitu kama hivi. Si ndio?
Hivi kula tu wanapenda wanawake tu au?
Kuna wamba yani wanasemaga yani wamechoka kwa sababu wanawake wengi wanapenda kula, kwa hiyo inabidi wanunulie vipsi, wanunulie sapta sapta na vitu kama hivyo.
Mm. Hey, sasa ndo kazi yako hiyo bana, kuhakikisha kwamba mtu wa kike yuko pale anakula masapta sapta yani.
Ehe. Au kuna ile namna umemtoa umemtoa out, lakini una mishe zako pale unazivizia kwamba usiku kitaeleweka, lakini anakuambia kwamba tupitie kwanza tukale nini.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Umeona? Amekuja kwako geto, labda bado hamjaoana, anataka kwanza mle ndo mle baadaye.
Mm.
Umeona?
Eh?
Au wife naye amekuandalia siku hiyo vizuri, unakuta maji ya moto, chakula kwanza, alafu ndo mtaenda kula baadaye.
Eh, ndio.
Sasa tafiti zimefanyika na kugundua kwamba kumbe wanawake wanaweza wakawa vizuri sana kitandani, na hii ni mara baada ya wao kuweza kushiba.
Mhm. Mm. Mhm. Mtaa unaongea.
Hii unatupanga, yani jioni kabisa hii. Tunafunga hesabu unatupanga.
Sasa mimi nakupanga nini?
Ah, hapo unatupanga bana.
Mtaa unaongea kwamba inasemekana.
Mtaa hujasema. Usingizie huo mtaa tunaomba.
Inasemekana. Ah, mtaa si mtaa mkubwa bana, mtaa mnene.
Singizia huo mtaa wa kufunge.
Hey,
Maana wewe kila siku mtaa mtaa, singizia.
unaongea kwamba yani kama mtu haujashiba, yani sio una njaa, yani tu uko tu pale hujashiba, unaweza ukaperform vizuri sana kuliko mtu ambaye tayari ameshiba, kwa sababu anakuwa na uvivu fulani, usingizi nini.
Ehe. Mhm. Ndio. Eh. Da, sema sina siwezi nikabisha kwa sababu sina experience.
Mtaa unaongea hivyo, lakini wewe umesema una experience, mimi sina, hata mimi mwenyewe sidhani nimetoka kwenye mtaa.
Mimi sina experience, yes. Ila sasa hiyo mimi napingana na wewe kwenye kusingizia mtaa.
Mtaa ndo unaongea hivyo.
Mtaa gani?
Sasa chuo kikuu cha California kilifanya tafiti na kugundua kwamba wanawake hutumia zaidi ya calories 400 ukijumlisha pia na vinywaji kwa ajili ya kuweza kureplace zile nguvu walizozitumia wakati walipokuwa wakifanya tendo la ndoa, na hii ilikuwa ni tofauti na wale wanawake ambao hawakuwa wamepata chochote.
Mhm. Ndio.
Kwa maana hiyo ili mwanamke awe vizuri, akupe ushirikiano pia, ukiachana na masuala ya kisaikolojia na vitu kama hivyo, tumbo lake kuwa limeshiba, limepata chochote kitu ambacho ameridhika, ni moja kati ya sababu ambayo huchochea sana yeye kuwa na ushirikiano, lakini pia kuweza kuenjoy na we mwenyewe kuweza kuburudika kutokana na namna ambavyo mtakuwa mnakula kile chakula. So jamani, muwe mnalipia best nani watu wenu
Uvivu tu.
Ah, wewe kwani wewe vipi?
vyakula.
Ulikotoka ujala?
Ingawa sina experience kwenye hili, ila kuna wengine uvivu tu.
Hujui? Mm. Eh, kwani wewe ulikotoka ujala yani?
Yeah, wengine uvivu tu, hata akiwa amekula bado ushirikiano upati.
Mm. Ah, mbona sana.
Sasa hiyo ni jambo jingine.
Mimi
Anaweza akawa amekula lakini kumbe ana mawazo. Umeona?
hapana. Sasa
Ana psychological problem, labda kuna vitu vingine vinamharibu ndo anashindwa kuparticipate.
hivi kwani Frankie?
Kwa sababu pia mwage mnasikiliza hata vipindi vile vingine.
Mm.
Watu wanasema kwamba wataalamu, mwanamke anatakiwa aandaliwe saa 24 kabla.
Mhm.
Sasa wewe tu unatoka ulikotoka.
Wengine hata umwambie siku mbili kabla bado, hata ukimwandaa masaa mangapi, ingawa sina experience na hicho,
Unamwambia nini? Unamwambia nini? Unamwambia nini?
Eh.
lakini kuna wengine hata uandae vipi bado, yani ushirikiano hutaupata.
Hiyo nao ni experience brother.
Issue ni unavyomwandaa, unamwandaa nini?
Hiyo nao ni experience brother.
Mimi sina experience lakini nazungumzia.
Lakini kubwa zaidi, kwa sababu saizi watoto pia wanasikia, kubwa zaidi ni kwamba iko hivyo kisayansi na utafiti huu umefanywa na watu wamethibitisha kwamba anatakiwa ashibe vizuri.
Alafu unajua madhara pia mengine ya kushiba alafu unaenda kufanya kazi.
Ndio hicho.
Unafahamu?
Ndio maana nimewapa mtaa unasema madhara ni makubwa yani.
Unaenda kufanya kazi huku tayari umeshajaza chakula chako kingi kitakufanya ushindwe, unajiona uvivu uvivu fulani.
Mm.
Mwisho wa siku usingizi unakupitia, unashindwa kuitimiza ile kazi ambayo pengine ulikuwa umeidhamiria. Anyway, nitakuja wakati mwingine pengine nikiwa nimepata experience.
Ah, okay.
Kashibishe alafu nenda tena nyingine usishibishe.
Sasa inabidi ufanye research sasa.
Baada ya miaka 10 ijayo ndo nitafanya research. Ila
Jumamosi na Jumapili zile, mmoja mshibishe mwingine usimshibishe.
Mm. Fanya research afu uje utuletee hapa.
Sasa hapo utakuwa ukorofi sasa.
Uje utuambie off mic.
Wawili.
Mm. Ah, ila mwe mnatoka mmekula bana.
Tafuta nini? Hadi nipate experience, lakini naamini kuna watu ambao ni manunda tu. Yaani hata ashibe bado ushirikiano hawezi kukupatia vile vile. Atabaki pale pale kwamba bana mimi nishashiba.
Sema inategemeana wewe una ushawishi gani wakati mwingine.
Sasa hapo unaleta mada ya pili.
Ah.
Na imetoka mtaa hiyo unaowasilisha.
Inategemeana una ushawishi gani. Mtaa unazungumza.
I say